Jina langu ni Georgina Morris Shitindi na jina la biashara yangu ni Malaika Stores, na biashara yangu ipo Philips karibia na Mount Meru Hotel pamoja na hapa A Mall ambapo na maduka mawili. Moja ni la mambo ya bridal ambalo linaitwa Malaika Bridal na lingine ni hili Malaika Stores. Mimi nina umri wa miaka 35. Nimesoma mpaka level ya degree ambapo nina degree ya Accounts and Finance. Kuhusiana na biashara yangu, mimi nadili na bidhaa mbalimbali za kike na za kiume zikiwepo viatu, nguo, accessories, handbags na vitu vingine vidogo vidogo. Nikiwa mtoto nakumbuka nilivyokuwa niko primary school, nilikuwa ninapendelea kuwa mjasiriamali ambapo nilianza kufanya biashara when I was standard 5 up to 7. Baada ya hapo basi ndoto yangu ikabadilika na nilivyokuwa secondary school nikapenda kuwa mhasibu. Niliamua kufanya biashara kwa sababu nilikuwa naona kwamba ni biashara au kuwa mjasiriamali kutanisaidia kujipatia kipato cha pembeni kwa kujitengenezea mimi mwenyewe. Nilipoanza hii biashara yangu ya nguo na viatu, nilianza na mtaji wa shilingi 400,000. Ilikuwa ni mwaka 2006. Nilichukua shilingi 400,000 nikaenda nazo Dar es Salaam, nikaenda kununua, nakumbuka ilikuwa ni vitu vya kiume ambapo nilinunua mashati, suruali pamoja na mikanda. Then nikauza, nikaona kipato changu kinazidi kukua. Nilipata faida kama shilingi 200,000. Kwa hiyo nilivyorudi mara ya pili nikaenda na 600,000, hivyo hivyo mtaji wangu ukazidi kukua. Basi baada ya hapo nikafika sasa mahali nahitaji kufungua duka. Ndio. Duka nilifungua na kiasi cha mtaji wa shilingi milioni 1, ambapo hela nyingine ilienda kwenye kukarabati duka pamoja na kulipia rent. Mtaji wangu umefika, nikiangalia kwa maduka yote, naweza nikaongelea labda milioni 80. Ndio. Jumla na maduka matatu. Duka ambalo liko Philips lenyewe ninauza nguo za kike na za kiume na viatu. Lakini hili nimeliweka special kwa ajili ya handbags and shoes. Hizi ndo main products ambazo niko nazo hapa. Then duka lingine ndio nauza bridal, vitu vya vifaa vya mabibi harusi, magauni, kofia, evening dresses. Yeah. Biashara yangu ingekuwa ni mtu, ningeweza kuiambia kwamba naithamini na naipenda na naijali kwa sababu imenitoa kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Imenikutanisha na watu mbalimbali na pia imenipa exposure. Ndiyo, imefanikisha kutimiza baadhi ya ndoto zangu. Kupitia biashara yangu nimeweza kununua plot. Kupitia biashara yangu nimeweza kununua gari na vitu vingine vingi tu. Kwa wanawake wenzangu nawapa ushauri kwamba wathubutu kufanya ujasiriamali kwa sababu kupitia sponsors ambao ni wanaume, naamini ya kwamba mwanaume hawezi kukupa mahitaji yako yote unayoyahitaji. Kwa hiyo ni vizuri wewe kama mwanamke basi ujitahidi kujitafutia kipato chako ambacho pia kitakufanya utakuwa na confidence. Ya weekend yangu kwanza huwa inaanza siku ya Jumamosi kuanzia mchana. Huwa naitumia na marafiki zangu, lakini siku ya Jumapili huwa napenda kukaa na familia yangu. Sijaolewa ila mimi ni mama wa mtoto mmoja. Natamani kuwa na watoto watatu. Nikiwa nataka kujifurahisha kwanza, anyway, napenda kwenda mazoezi. Huko pia huwa nakutana na marafiki zangu. Ni sehemu mojawapo ambayo inanifanyaga mimi niwe nafurahi. Na pia sometimes nikitaka kujifurahisha huwa nakwenda vacation. Okay, kwa wasichana wanaoniangalia sasa hivi, nataka niwatie moyo kwa kuwaambia kwamba wajitahidi kujiajiri au wajitahidi kutafuta kipato chao wenyewe kama wenyewe na wasitegemee wanaume.
Kwa biashara zangu zinapokwenda, najua itafika mahali ambapo nitahitaji kuzisimamia, kwa sababu nina mpango wa kuendelea kufungua maduka ya Malaika Stores, sio ndani ya Arusha tu, bali hata mikoani. Kwa hiyo najua ya kwamba sitakuwa na muda wa kuweza kufanya kazi, bali nitatakiwa niwe na muda wa kusimamia biashara zangu.